Lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.
Jambo jambo wa ndugu wapendwa wote nao tuangalia, tunashukuru Mungu sana tena sana kwa sababu ya kupata muda nzuri tena wa kuja mbele zenu na kuleta kipindi hiki cha utaratibu wa ndoa sehemu yake ya tatu, na ndo sehemu yetu kabisa ya mwisho. Utaratibu wa ndoa sehemu ya tatu, na ni sehemu yetu kabisa ya mwisho, na baada ya hapo tutaingia katika maporomoko ya kimaadili ambayo yamo katika dunia hii ambayo yameataki dunia. Kila mtu ameporomoka, ama niseme watu wengi wameporomoka, na huku hawajui wameporomokaje, wameshukaje, wameangukaje. Wako wanazali wako sawa, lakini kimtazamo wa Biblia na tazamo wa Yesu Kristo, unaona mtu ameporomoka na yumo ndani ya kanisa. Kwa hiyo nishukuru kila mtu ambaye amechukua nafasi ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kushare video katika kipindi hichi cha utaratibu wa ndoa, ya kuweza kucomment, ya kuweza kulike, ya kuweza dislike pia. Yote ambao wamechangia mchango wowote, ukiwa labda positive au negative, Mungu awabariki. Nina imani wengi na wengi wanazidi contribute kabisa positive feedback. Yani nishukuru Mungu kwa ndugu wote walioko Rwanda, ndugu wote walioko Kenya, Tanzania, walioko Kongo, walioko Australia na mahali pengine Tanzania, na Amerika na mahali pengine ulimwenguni, ambao wote wanatusikiliza, wale wote waliokuwa wanashabikia ama wanapenda mafundisho tunayafundisha katika channel hii ya Tunda la Wokovu, na hasa katika tena podcast hii ya Jumatano yetu. Nazidi kusema amani ya Yesu Kristo iwe juu yenu na nguvu zake ziwafurike kila wakati na ulinzi wake uwe juu yenu. Familia zenu zikumbukwe na Yesu Kristo. Amani na utukufu wa Yesu Kristo uwaonekanie katika huduma zenu kunako kwenda, na hata wakati napotuangalia basi nikapokee kile ambacho Bwana nataka nikupokea, Roho Mtakatifu, juhudi ya kutenda kazi, vitu kama hivyo. Sasa kama nilivyosema, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Hii ni sehemu ya tatu, na tumefika mwisho wa kipindi chetu cha utaratibu katika ndoa. Na leo tutaongelea huu utaratibu katika ndoa, lakini tutaangalia uumbaji na utaratibu wa Mungu kwenye ndoa. Uumbaji na utaratibu wa Mungu kwenye ndoa. Tutaangalia hapo uumbaji na utaratibu wa Mungu kwenye ndoa. Kwanza kabisa tutarudi katika kitabu chetu cha nani? Katika kitabu chetu cha Mwanzo. Tutarudi katika kitabu chetu cha Mwanzo ili tuweze kuelewa kile ambacho Bwana alichokianzisha katika uumbaji. Tunaenda kwanza Mwanzo sura ya kwanza, tukaenda tena Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Tunataka tuangalie kwanza utaratibu wa uumbaji wa Mungu, jinsi alivyoumba huu ulimwengu. Anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Twende mstari wake Mwanzo sura ya pili Mstari wake wa kwanza hadi wa pili anasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Tuishie hapo. Mbingu na nchi vikamalizika. Mbingu na nchi vikafanya nini? Vikamalizika na jeshi lake lote likamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona Mungu ndio aliye mwanzilishi wa uumbaji wa kila kitu hapa duniani. Mungu ndiye mwanzilishi wa kila tulicho nacho. Uhai wetu umo ndani ya mikono ya Yesu Kristo. Baraka na mafanikio vimo ndani ya mikono ya Yesu Kristo. Niseme hata laana, yeye aweza kulaani kabisa wote wasio mcha awalaani. Tumeona mbingu na nchi vimeumbwa na si mwingine, Biblia inatuthibitishia kwamba ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye aliumba. Yesu Kristo huyo huyo ambaye aliumba nchi na mbingu ndiye huyo huyo Yesu Kristo ambaye alifanya nini? Alianzilisha ndoa kwa mwanadamu. Ndoa kwa mwanadamu. Sikiliza hapa tuangalie. Tuangalie Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 14. Acha tuangalie mstari wa 14. Acha tuanze mstari wa 10, wa 15. Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wake wa 15 unasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu. Acha turudi nyuma kidogo. Tuanze kwanza Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 7. Nataka tuone kwanza uumbaji wa Mungu. Bwana Mungu akamfanya mtu huyu mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo tumeona mwanzilishi wa mwanadamu ni nani? Ni Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanzilishi wa mwanadamu ni Yesu Kristo ambaye ameweka uhai ndani ya mtu na mtu anakuwa nafsi hai. Huyu mtu anapokuwa bila neno la Mungu anabaki ni mtu, lakini asiyekuwa hai katika ulimwengu wa roho. Hii nafsi ya Mungu ni ile ile neno la Mungu ambalo Mungu aliweka ndani ya mtu likaharibika huko mbeleni, lakini tena Mungu akatuma Yesu Kristo. Niseme likaharibika ndani ya shamba la Edeni, lakini tena Mungu akamtuma Yesu Kristo. Alipomtuma Yesu Kristo akaje atuweke, atulishe lile neno likae ndani yetu na tuweze kuishi. Ninajua mtanielewa ni wapi nataka kwenda huko mbeleni. Sasa Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Mungu ndiye aliyeweka uhai ndani ya mwanadamu, na Mungu tunayemsema ni Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa tukisoma katika mstari wake wa 15, Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 15, Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamweka katika shamba la Edeni, bustani, akaweka mtu katika shamba ya Edeni apate kuilinda, kuilima hiyo shamba na kuitunza hiyo shamba. Sasa baada ya mtu kuwekwa katika shamba, Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwa usile, kwa maana siku utakapokula utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Bwana Mungu akasema si vema mtu huyu. Acha kwa tushuke kituishia kwanza hapo. Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu akamwingiza katika eneo inayoitwa Eden, bustani la Mungu. Lengo la Mungu kumweka Adamu hapo, lengo la kwanza ni alime hiyo shamba. Lengo la pili ni atunze hiyo shamba. Lakini mstari wake wa 16, iseme 18, Bwana Mungu tena akajitokeza kwa mpango mwingine ambao si mpango wa kulima shamba, ambao si mpango wa kutunza shamba, ambao si mpango wa kufanya nini, si mpango wa kuumba tena miezi, miti. Hapana, ameshamaliza kuumba uumbaji wote. Hapa anaingia katika mpango mwingine wa kuumbia mwanadamu anaitwa Adamu mwingine anayefanana naye. Ndio maana akasema 18. Kumbuka tuko katika kitabu cha Mwanzo 18, sura ya pili mstari wa 18. Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila nyama wa msituni, kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji kila kiumbe hai jina, kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu anaye aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi nzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Ule ubavu aliyotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao watakuwa mwili mmoja. Tunaishia hapo. Sasa kumbe tumeona picha na habari yote ya uumbaji wa Mungu katika ndoa. Mungu akaweka utaratibu kwanza, alimjenga mwanamume kwa neno linaloitwa usile. Neno linaloitwa nini? Usile. Wakati utakapokula hakika utakufa. Akamjenga mwanamke naye hilo hilo kwa neno ndani ya shamba la Edeni. Lakini katika kuangalia angalia kwa Mungu akasema ni lazima tumfanyizie huyu mwanamume mwanamke. Akamtoa Hawa ama Eva ama Eve kutoka katika ubavu wa Adamu, akamletea Eva, akamletea Adamu mwanamke, na Adamu akamfurahia mwanamke wa kufanana naye na atakayekuwa mlinzi wake na msaidizi wake samani. Kwa hiyo hapo tayari tumepata picha ya ndoa. Uumbaji wa Yesu Kristo katika ndoa ni kuumba mwanamume kuoa mwanamke na mwanamke kuolewa na mwanamume. Mwanamume kuoa mwanamke samani, mwanamume kuoa mwanamke na mwanamume na mwanamke kuolewa na mwanamume. Nataka niweke hapa vizuri. Mwanamume kuoa mwanamke na mwanamke kuolewa na mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie jinsi Mungu baada ya hapo uumbaji wa ndoa baada ya ndoa kuna mambo ambayo yalijitokeza, mambo ya mwanamume kutaka kuoa mwanamume, mambo ya mwanamke kutaka kuoa mwanamke. Ni hizo ndoa sio ndoa za Yesu Kristo. Ukatai, ufanye nini? Upinge ndoa ya mwanamume kuoa mwanamume, ndoa ya mwanamke kuoa mwanamke imekuja kinyume ya utaratibu na uumbaji wa Yesu Kristo katika ndoa. Tena rudia, zimekuja kinyume na uumbaji na utaratibu wa Mungu wa Yesu Kristo katika ndoa. Yesu Kristo alianzisha ndoa moja tu, akaiumba, akamuweka mwanamume kuoa mwanamke. Ndoa moja. Shetani akaja na ndoa mbili, ya mwanamume kuoa mwanamume, mwanamke kuoa mwanamke. Ndoa mbili za shetani. Ndoa mbili za shetani. Ndio maana katika Mambo ya Walawi sura yake ya 18 mstari wake wa 22 anatuambia hivi: usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Mungu hajawahi kuumba ndoa ya jinsia moja, ndoa ya mwanamke kuoa mwanamke, ndoa ya mwanamume kuoa mwanamume. Mungu wa mbinguni hajawahi kuumba hizo ndoa. Ndio maana leo tunazungumzia uumbaji wa Mungu, uumbaji na utaratibu wa Mungu kwenye ndoa. Sasa hii ndoa ya mwanamume kuoa mwanamke, samahani, mwanamume kuoa mwanamume, mwanamke kuoa mwanamke, imetoka wapi? Imetoka kuzimu kwa shetani mwenyewe mwenyewe. Kwa nini alileta hivyo? Kwa sababu shetani ni nani? Ni mpinga Kristo. Shetani ni mpinga neno. Alipolipinga neno, akaingia katika Mwanzo sura ya 3, akasema hivi, Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa ngapi? Sasa tuangalie. Hata tuanze mstari wa 4 ili tuende haraka haraka. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa kuwa Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Anaona wote wakafanya nini? Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Unaona? Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustani wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adamu akawambia, uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Unajua, Adamu alijengwa kwa neno ya kwamba usile. Hii ni neno lilimjenga Adamu. Na hivyo hivyo Eva, Hawa, Eve alijengwa kwa neno hilo. Walipokula neno, walipokwenda kinyume, walipoingiliwa na shetani, wakaribu hilo neno, wakala hilo tunda. Cha kwanza walianza kwenda mbali na Yesu Kristo, kwa sababu dhambi humtupia mtu mbali na Mungu. Mungu akashangaa kuona Adamu, je, umeharibu lile neno? Umekula yale matunda? Umeharibu lile neno ambalo nilikwambia usiliguse? Na ni yapo shetani alipopata opportunity ya kuanza kuingiza vitu vichafu katika ndoa. Akaingiza mwanamume kuoa mwanamume, akaingiza mwanamke kuoa mwanamke, akaingiza mwanamume kuoa wanawake wawili, mwanamume kuoa wanawake nne. Yote akaviingiza kwa tamaa ya nini? Yote wakaingiza, akaviingiza katika ndoa. Sasa baada ya hilo neno kuanguka, mwanamume akaanza kuoa hadi leo, akaanza kuoa wanawake wawili watatu, akaanza kuoa wanawake wanne watano, wengine wanawake 10. Hizo ndoa za wake wawili kupandisha sio mtaratibu wa uumbaji wa Mungu katika ndoa. Tumeona mke mmoja katika ndoa na mume mmoja katika ndoa ambaye ni Adamu na Hawa. Katika Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza, sura yake ya 7, anawambia hivi, anatuambia hivi mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanamume asinguse mwanamke. Suggestion, maono ya Paulo. Lakini Paulo akaja akasema, huyu akajigundua tena, huyu mwanamke asinguse mwanamume, kweli vitawezekana? Huyu mwanamume asinguse mwanamke, kweli vitawezekana? Akasema tena hapana. Ndio maana akaja hapa chini kutuonyesha madhara yatakayokuwepo mwanamume asipungusa mwanamke na mwanamke asipungusa mwanamume ama asipunguswa na mwanamume. Anasema hivi, lakini kwa sababu ya zinaa, yaani wasipogusana, wasipooana, mwanamume asipooa mwanamke, mwanamke asipoolewa na mwanamke, kitakachojinua hapo ni zinaa ambayo haiko katika utaratibu na mpango na uumbaji wa Mungu katika ndoa. Zinaa. Akasema, lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe. Yaani unalazimika ama unahitajika kuoa mke mmoja wako mwenyewe ili kuepukana na zinaa, uwe na mke mmoja. Ukiwa na wanawake wawili kupandisha, unaishi katika zinaa, katika uasherati, katika umalaya, katika uzinifu. Na wengine hata kama umeshaolewa lakini unaenda nje ya ndoa, ni zinaa. Ili zinaa ipunguke, utaratibu wa Mungu ni kwamba mwanamume na mke mmoja. Na hivyo hivyo akasema, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe, mwanamke na yeye atulie kwa mume wake mwenyewe. Hakuna kutoka nje ya ndoa wala hakuna kutoka popote pale.
Unastiki katika ndoa kupata vile vyote unavyohitaji kutoka kwa mme na kutoka kwa mke. Hiyo ndo ndoa, utaratibu huu. Sasa katika uumbaji wa Mungu kuna vitu vya kuangalia kama kanisa. Kuna vitu vya kuangalia kama kanisa. A, watu wanaharibu maadili ya ndoa kwenye community inayowazunguka. Watu wanaharibu maadili ya ndoa na kufanya ndoa ionekane kama ni mahali pa kawaida. Ndoa ni mpango wa Mungu ambao ulianza kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Ni ndoa ni mpango, tumeona yote, wa Mungu ambao umeanza kabla dunia kuwepo. Mungu alisha design ndoa ya mwanamume na mwanamke. Tunaharibuje ndoa katika community zinazotuzunguka? Ni pale ambako tunaona ndoa ni jambo la kawaida. Watu wengi wanaolewa hawajue uzito wa ndoa, hawajui uzito wa ndoa. Lakini kumbe tunapokuwa vibaya katika ndoa, tunapoishi nje ya neno la Mungu katika ndoa, hatuwezi tukajenga community inayotuzunguka. Mwishowe community inaweza ikaanguka, ama jina neno ndoa inaweza likaonekana si kitu cha ajabu machoni pa wale wanaotuzunguka. Tufanyeje? Lazima wale wanaoana katika Kristo wawe ndo mfano na kielelezo popote wanapokwenda juu ya ndoa. Wanawake mfano, wanaume mfano, ili wale waliopo katika macommunity wanapoona mwenendo wetu nzuri katika ndoa wapate kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu. Sasa B yake, uaminifu katika ndoa. Kunahitajika uaminifu. Ndoa lazima ifuate sheria zilizomo ndani ya Biblia. Sheria gani? Mme mmoja tumesoma, mke mmoja. Na katika uaminifu huu ambayo Biblia inatuambia, tunaanza mme mmoja na mke mmoja. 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 Tukisoma katika kitabu hapa kwanza tuangalie uaminifu. Sisi anatuambia nini? Tumeona msingi wote wa ndoa. Tunapoona msingi wote wa ndoa, Biblia ikatuambia kwa ajili Mungu ameanzisha ndoa mwanamume na mwanamke, kunahitajika kuwa uaminifu, na uaminifu katika ndoa kunahitajika uaminifu. Ndoa ni lazima ifuate sheria zilizomo ndani ya Biblia. Tunafuata sheria zilizomo ndani ya Biblia. Ndoa kujengwa katika msimamo wa neno. Ndoa kujenga katika msimamo na mwongozi wa Yesu Kristo. Wakati wowote unapokuwa umo ndani ya ndoa na huku wampiga Mungu, wampiga mke, huku wanzarau mme, umtii mme, na huku wampendi mke, hizo ni sheria zilizomo ndani ya nani? Ndani ya kanisa, ndani ya ndoa, ambazo mke tii na mme penda. Sasa kama atufuate hizo taratibu, tutajikuta mwisho wa siku tunakufa na tumo ndani ya kanisa. Ndoa imekuwa ni ndoa, lakini haina mshiko kwenye community. Sasa akasema wanawake sasa wanaokosa uaminifu katika ndoa. Wanawake, kuna wanawake wanakosa uaminifu katika ndoa. Sasa katika ndoa tutaangalia mambo ambayo sisi kama Wakristo tunalazimika kuyafanya. Maana kuna wanawake wanaokosa uaminifu kwa waume zao na kuna wanaume wanaokosa uaminifu Kwa wake zao. Na tunapokosa uaminifu kwa wake ama wake wanapokosa kwa uaminifu kwa waume, ndoa ni ndoa, hiyo inaitwa ndoa jina, lakini iliyokuwa na uadui mbele za Kristo. Sasa katika uaminifu ambao tutakwenda kuangalia, kwanza tutaangalia uaminifu. Kuna mambo matano ambayo tunayaangalia hapa. Jambo la kwanza, usitoke nje ya ndoa yako, yaani mme mmoja na mke mmoja, kama tulivyosoma katika kitabu cha wanani cha Wakorinto sura ya kwanza, akasema sura ya 7 mstari wa 10 wa pili, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Yaani usitoke nchi ya ndoa. Unapoolewa, umeolewa for real, na umeolewa ili uishi na mke wako na mume wako, na umeoa ili uishi na mke wako. Ulivyosema, ulivyochukua maamuzi ya kuoa, uliambia Mungu ya kwamba huyo niliyemuoa ameshinda wote waliomo katika ulimwengu, wote waliomo katika dunia hii, huyo mwanamke naye kwenda kumuoa ndiyo aliyewashinda wote. Kwa hiyo nitasimama na. Kwa hiyo uaminifu unakuja kutuambia kwamba mwanamume asitoke nje ya ndoa, mwanamke asitoke nje ya ndoa. Lakini hata hivyo kuwepo na utaratibu katika mambo ya kusafiri. Unapokuwa unasafiri, lazima ambia mke, lazima ambia mme wako ya kwamba nataka kusafiri, nitasafiri kesho, nitasafiri naenda kazini, naenda wapi, popote utakapokwenda, mme mke, muwe kuwe communication ambayo inaleta samani, hiyo ni alamu yangu, ambayo inaleta nini? Ambayo inaleta uaminifu. Kila wakati unapomwambia mwenzako mimi naenda kazini, kila wakati unapomwambia mwenzako mimi naenda sokoni, unaona mwenzako unamwambia hivyo, anaona kuna heshima fulani ambayo anapewa na mme, kuna heshima fulani ambayo anapewa na mke. Lakini mme akitoka na kwenda zake, mke akitoka na kwenda zake, mnakuja kuingia kama vile misela na kukutana, tulale, mnalala usiku tena asubuhi twende. Itakuwa hakuna utaratibu katika ndoa na hakuna uaminifu. Kila mtu atakuwa naona mashaka juu ya mwenzake, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi? Sasa usifiche mshahara wako kwa mwenzako, usifiche manunguniko yako na mawazo yako kwa mwenzako, eh? Usikose kuonesha kwamba wa mjali mwenzako kwa wakati wa taabu, shida, magumu na furaha. Unaona watu wengi wanafeli pale mwanamume anapokosa kazi. Watu wengi wanawake wanaanza fujo na waume zao, wanaanza fujo na wake zao. Oh, hujatafuta kazi, mwanamke gani wewe? Oh, una hela, mwanaume gani? Wakati ule ulioamua kuolewa ulisema ya kwamba kwa taabu na raha nitakuwa na wewe. Na wakati ule unapokuwa umeamua kuoa, umesema ya kwamba utakuwa na yeye yule uliyemuoa kwa taabu na kwa raha. Sasa kama Mungu kwa bahati nzuri wewe umepata kazi, wewe mwenyewe umepata kazi, lakini mme, niseme wewe mwanamke umepata kazi, lakini mme wako hana kazi, mshahara wako ni wa mme wako pia, muonyeshe nimepata hizi. Ama nyote labda mko na kazi, muambiane nimepata hizi pesa hizi ambazo nimezipata kutoka kazini, na mume naye ataona hakika anapendwa. Sasa onyesha kabisa hali ya kumjali mtu katika ndoa. Onyesha hali ya kumjali mke wako, onyesha hali ya kumjali mume wako. Sio tu unamuona mme kama vile takataka fulani, sio unamuona mke kama vile takataka fulani. Ndoa ya Kikristo inajengwa kwa mambo haya katika utaratibu huu wa kumtanguliza Mungu Yesu Kristo na neno lake lipate kutawala ndoa, lipate kugusa ndoa, lipate kuongoza ndoa. Ndoa inaposhindwa kutii neno la Mungu, adui anakuja kuingia.
Naposhinda kutoa sheria na maagizo ya Mungu ya kwamba mwanamke utatawaliwa na mwanamume na mwanamume utatawala mke, ama mwanamume penda ama mwanamke pia tii. Haya yote tukayaondoa kwa ajili labda ya sheria zilizomo katika nchi tofauti tofauti. Tukayaondoa haya yote, tukaishi kulingana na constitution za nchi, sheria za nchi. Mwisho wa siku tunakuja kuharibu ndoa na utaratibu wa Mungu katika ndoa wote unapotea. Tunakuwa ni ndoa lakini ya wasela. Huyu anatembea kifua wazi, huyu apiga mke, huyu adharau mke, huyu atusi mke, huyu inakuwa ni vurugu huko tukizani tuko sawa, kumbe tumeshaharibika. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka tukigusie kabisa ni malezi katika ndoa. Hapa cha kwanza kabisa ni lazima mwanamume awe ndo wa kwanza kuonyesha malezi mazuri kwa mume wake, kwa mke wake. Malezi si tu ili ununulie mke wako magari. Unaweza ukanunulia mke wako manyumba, unaweza ukanunulia mke wako gari nzuri, lakini pakawa hapana malezi mazuri kati wewe na mke wako. Sasa tuangalie mambo ya katika malezi. Katika malezi kuna kuja jambo linalokuja amani. Atuongelee pesa. Kumbuka ni ndoa ya Kikristo. Kwa maana unaweza ukaolewa na mtu ambaye hana pesa. Huyo unaweza ukaolewa na mtu ambaye hana elimu, ama ukaoa ambaye hana elimu, ama ukaolewa nyota hamna elimu, ama ukaolewa nyota hamna pesa. Kwa hiyo katika malezi, kitu cha kwanza utakachokuwa unakiweka mbele ya mume wako na mbele ya mke wako ni kutafuta amani katika ndoa. Sasa amani ni nini? Amani ni yale ya kuongea pamoja, kujifunza maandiko pamoja. Hiyo ndiyo amani. Kuongea pamoja na kujifunza maandiko ya Biblia pamoja. Yaani mnahakikisha ndoa imejengwa katika Ukristo ambao mnaukaribisha Yesu Kristo na uwepo wake na Roho wake Mtakatifu kudumu katika ndoa yenu, na mwisho wa siku mnakuwa na amani iliyokuwa ya ndani na sio amani ya nje tu. Ya ndani, kila mtu anaridhika na mwenzake ndani, kila mtu anaguswa na mwenzake ndani kwa kusoma neno, na mwanzilishi wa kuyafanya hayo yote ni mwanamume. Mwanamume anapewa hiyo responsibility kama vile alivyopewa hiyo big responsibility katika shamba la Edeni. Kumbuka ni yeye alipewa neno ya kwamba usile. Eva ama Hawa alikuja kuumbwa. Hilo neno ambalo usile matunda, Adamu tayari alishaambiliwa hilo neno na Mungu. Alishaambiliwa hilo neno na Mungu. Sasa wakati wote mtakapofanya nini? Mtakapokuweka amani ya Yesu Kristo kuwatawala, mnakuwa na ndoa ya Yesu Kristo na Mungu ataibariki ndoa yenu. Hata mna pesa mtakuwa na amani, hata mna gari mtakuwa na amani. Lakini waweza ukikosa haya maneno, kujifunza maandiko matakatifu na familia yako, kutoa story, kufunga one day, 2 days, some days, si wiki siishi bila kifungu wala maombi ya pamoja. Mkiwa unafanya hivyo, unaweka Yesu Kristo ndani yenu na amani inaonekana. Na mnapokosa kufanya hivyo, adui shetani anakuja kushambulia ndoa. Ndio pale unaona wale ambao hawatii neno la Kristo katika ndoa yao, wanadhani ndoa ni sex tu, yani hawakumbuki kingine. Ama ndoa ni gari na nyumba, hawakumbuki kingine. Ndio anaenda kuolewa na mwanamume wa pesa nyingi, lakini miezi 6 anakimbia. Kwa nini umekimbia wa hela? Wengine tunaona wenye wanaolewa na watu wa maarufu, lakini wanakimbia watu wa maarufu. Kwa nini? Kwa sababu hela hazileti amani. Umaarufu hauleti amani, unaleta machafuko. Unapokuwa na hela na kuziweka ndio zitakazoleta amani, zinaanza kukusukuma kuwa na wanawake wengi na wanaume wengi. Unapokuwa maarufu kizani italeta amani, inaanza kukusukuma kuwa na kiburi na kudharau mme au mke wako. Sasa amani katika ndoa haipatikani kwa sababu wewe ni maarufu, Wewe una hela, una elimu. Amani yapatikana kwa Yesu Kristo, kufunga maombi, kwenda kanisani, kuokoka na kugeuka. Unapofanya hivyo, amani ya Kristo itadumu katika ndoa na ninyi mtakuwa watumishi wa Bwana. Pili, akasema ni uvumilivu. Uvumilivu ni yali ya kutuonea mtu huruma. Samani, ni yali ya kuonea mtu huruma. Kwa hiyo uwezi ukamfanyia mabaya au kuchukua maamuzi kabla ya mwenzako haja kuwepo. Wengi katika ndoa wanachukua maamuzi bila hata kushirikisha waume au wake zao, na hilo ni kosa katika ndoa. Uvumilivu, kuna jambo limetokea, ukitaka kuchukua maamuzi, weka maamuzi kabisa, weka maamuzi kabisa, weka maamuzi yako mkiwa pamoja, ninyi wawili mnaliongelea jambo limetokea, ninyi wawili, hata kama sometimes katika ndoa watu wanaweza wakakasirika, nikakukasirisha, nikakunungunisha, ukaninungunisha, ukanikasirisha, lakini wakati huu pamoja na wakati ambao mtachukua nyinyi nyote mnaenda kwenye point ya mazungumzo, kuchukua maamuzi ya kuleta amani katika ndoa. Labda ni pesa, wataka kutumia pesa, uchukue maamuzi. Uweze ukachukua maamuzi kwenda kwenye benki kuchukua $200, $500 na kuanza kuitumia huko. Mume anakwenda kuangalia kwenye akaunti kumetoka $500, mke anakwenda kuangalia kwenye akaunti kumetoka $500, yeye niliyatumia, nikamtumia mama Afrika, nikamtumia baba Ulaya, nikafanya hiki na kile. Huo sio utaratibu wa ndoa. Lolote nitakalolifanya mulitende mkiwa nyote mnajua ya kwamba tunafanya ile iza lina tunafanya kwa ajili, nafanya kwa ajili ya mke wangu, nafanya kwa ajili ya mume wangu, nafanya kwa ajili ya familia ya mume wangu, ama nafanya kwa ajili ya familia ya samani, inasema vibaya, nafanya kwa ajili ya familia ya mke wangu, ama mke wangu anafanya kwa ajili ya familia yangu. Kwa ajili ya hivyo tutakuwa na ndoa iliyokuwa na utaratibu. Sasa tunapojenga mahusiano mazuri na malezi mazuri kati mme na mke, kati mke na mme, tutakapozaa watoto wetu, tutakuwa na uwezo wa kuwafundisha watoto wetu, na haitachukua muda ama ugumu mkubwa kwa watoto wetu kuelewa yale tunawaambia, kwa sababu moja, wameyakuta tukiyafanya, hata tusipowaambia watayaiga. Wataiga kusema mama na baba wanaishi hivi, mama na baba wanaishi hivi. Sasa acha kwanza tuangalie sasa malezi katika watoto kama sisi wazazi. Tukisoma katika kitabu cha Mithali 22, Mithali 22 inatuambia mambo mazuri. Mithali 22 22:6 anasema hivi: le mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo sisi watoto, eneo hii tu inazungumza wazazi wale wa kawaida na wazazi wale wa spiritual. Wazazi wale wa kawaida, sisi ambao tunazaa tunakwenda kanisani kwa ndoa hii kamili yake, tunaongelea ndoa hii yetu sisi hapa ambao atulei watoto wa kiroho, bali wale watoto tunawalea ni wale ambao sisi tunawazaa, tunaokoka, tunampenda Kristo, tunampenda Mungu na tunaachana na tunaishi katika utakatifu. Biblia inatuambia tuwalee watoto wetu katika njia impasayo ama iwapasayo, katika njia tulee mtoto ama watoto wetu katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Ataiacha kwa sababu amelelewa kutoka misingi ya utoto wake, akiona unalea katika neno, akiona mme, mama na baba wanaishi katika vifungu, wanaishi katika kusoma neno, wanaenda kanisani, wanatumikia Mungu, unawafundisha watoto hivyo katika kutoka katika utoto wao, wanakuja kukua. Siku ambayo umeshaiondoka katika hii dunia, ama siku ambayo wamekuwa watu wakubwa, wameanza responsibilities zao, hawataweza kuiacha njia ya kumtii Yesu Kristo na kumtafuta Yesu Kristo, kwa maana wamelelewa katika msingi huu. Lakini kibaya, Na ambacho kitawafanya watoto wazazi kwenda kuzimu ni yali ya kutoweza kuwalea watoto wao sawasawa na neno. Wanazaa ndio, lakini wanaacha watoto wazagae kama mbwa, kama mbuzi mitaani. Watoto wanaenda asubuhi, wanakuja kuingia na saa 5 usiku, wanalala, mama ajui, baba ajui, wanaamka hivyo, anaenda shuleni asubuhi, kutoka shuleni anapitiza huko, nitaenda leo mama, nitapitia eneo fulani, mama anasema hakuna shida. Mama wanakuja kwa baba, hakuna kusoma neno, hakuna kuomba, hakuna kuangalia mahubiri kwenye TV. Wao na mababa zao, mababa nao na wazazi, niseme wazazi nao wamekufa, watoto wamekuja wanaingia katika ule ufu, kufa, kifo cha wazazi wao, wanakuwa ni watoto ambao hawawezi wakatii neno la Mungu, kwa maana baba mama amekufa. Na nataka nikwambie, waweze ukawa unaenda kanisani lakini ukawa umekufa, kwa sababu washindwa kufundisha mtoto wako hili. Na kinachofanya wewe kushindwa kufundisha mtoto wako ili mama baba, kwa sababu ninyi wawili kama wazazi hamna nafasi ya kuzungumza juu ya jambo hili. Mawazo yenu yote yako katika mambo ya ulimwengu, na watoto wenu wote watawekeza mambo yao na mawazo yao katika ulimwengu. Sasa mlee mtoto katika njia impasayo, naye atakapoiacha, atakapokuwa naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hapa pia tunaongelea juu ya wazazi wanaowalea watoto wao kiroho, wachungaji kuwafundisha watumishi watoto neno ili wakue na waishi katika mstari huu bila kuacha na bila kutoka. Kwa hiyo tunaongelea baba wa kiroho na baba wa kimwili. Basi tumeona malezi kwa mtoto ni muhimu, yaweza kufanya mzazi kwenda kuzimu. Umeishi vizuri katika ndoa, umeishi vizuri katika kanisa, lakini ukawa na dosari ya kuwafundisha watoto wako neno la Mungu, kuwaongoza katika haki, unahukumiwa, mzigo wote huo unakuwa juu yako, kwa maana wewe pia ni mchungaji. Utaulizwa umewaleaje watoto wako. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ili tumalizie Kumbukumbu la Torati 6:7. Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wake wa 7 hadi 9 anatuambia nini? Anatuambia hivi: nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama upete katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya milango yako. Amen. Nani ameambiliwa? Wazazi, wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo. Yaani mzazi, kila mzazi katika familia yake. Tunamalizia hapa. Kila mzazi katika familia yake ni mwinjilisti, ni mchungaji ambaye anahitaji kuchunga watoto na kuwafundisha watoto wake katika neno takatifu la Mungu. Ukikosa kufanya hivyo, nataka nikwambie kwamba kuzimu iko juu yako, mlango umefunguka. Wazazi watakwenda kuzimu si kwa sababu wametoka nje ya ndoa, bali watakwenda kuzimu kwa sababu ya kutoweza kuwafundisha watoto wao neno la Mungu. Wazazi wataenda kuishi katika moto, si kwa sababu walilewa ama waliiba, kwa sababu ya watoto wao waliowazaa ambao wameshindwa kuwalea watoto wao katika mtazamo na mwongozo wa Roho Mtakatifu na neno la Kristo kukaa katika watoto. Tufanye nini kama wazazi? Wakati wote, wiki nzima isiishi, siku ya kwanza hadi ya sita, hadi ya saba, bila ninyi kuwa na siku hata siku moja ya kama familia ya kusema siku hii tunakutana ili kwa kufunga, siku hii tunakutana ili kusoma neno, siku hii tunakutana ili kuangalia mahubiri. Yani mpange hiyo plani iwe hivyo katika nyumba zenu. Na unajua nini? Nguvu kabisa za Mungu Hazipatikani tu siku ya Jumapili. Nguvu za Mungu za siku ya Jumapili ni nguvu kidogo ambayo tunapata pale, lakini nguvu za Mungu zapatikana katikati ya haya maombi ya wiki, katikati ya wiki, haya maombi ya katikati ya wiki, siku ya kwanza, ya pili, ya tano hadi ya tano, ya sita. Hizo siku hizo unaweka mna masaa mawili, saa moja, masaa mawili, saa moja kila siku, unapata nguvu, unaenda kuingia Sunday mwisho mko sawa tena, mnaongezwa baraka na mchungaji kwa mafundisho na baraka zake. Tena nakuja huku mnachota baraka kutoka kwa Mungu, tena mnaanza Monday maisha matakatifu. Kwa hiyo wazazi, muwe mnapanga mpango wa kufundisha watoto at least siku moja mbili kwa wiki, wapate kuwa na akili na mtazamo wa maisha matakatifu na ulimwengu unaokuja. Unakuja ulimwengu ambao ni wa furaha na amani, yani dunia mpya, yani nchi ya mpya, Yerusalemu mpya, niseme hivyo. Lakini pia kunakuja moto ambayo wote watafundisha watoto wao na watoto wao watasikia, watashika neno la Mungu, wote watatetemeka, washuka katika moto wa kuzimu na jehanamu. Hapa unaongea na, ama niseme uliongea na mimi Joel Eomba Lundani, na shukuru kwa sababu umenifuatilia, na Bwana Mungu awe na ninyi. Kipindi hiki kimefika mwisho leo, lakini kumbuka tungali na kipindi kingine kinakuja ambacho ni maporomoko ya maadili, maporomoko ya maadili, ambako huko tutazungumza mambo mengi na kitakuwa kipindi kitamu sana tena sana, na kwa ni kuahidi usichelewe. Basi like, comment na usubscribe, ama mwambie mwingine asubscribe channel hii, pia share kwa watu wengi, ili ujumbe huu unafikia watu wa Mungu na watu wale ambao wanahitaji kwenda mbinguni. Nina imani watabadilika na watafuata lile ambalo Kristo anawaambia. Asanteni sana ndugu zangu.
Kwa hilo lakini pole kwa ndugu zangu Wakongomani ambao wanapitia majanga kule kwetu East ya Congo. Tunazidi kusema tu pole.